Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na moja kati hii tunasema ni breaking news kabisa ambayo bwana imeweza kutufikia sasa hivi ni kwamba aliyekuwa mke mdogo wa Haji Manara Rushaynah ameweza kushangaza kila mmoja huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwa mara ya kwanza toka mrembo huyu bwana watu wengi sana wameweza kumfahamu kupitia kuwa na Haji Manara kwa mara ya kwanza baada ya kutoka kwa Haji Manara sasa hivi tunamuona tayari ameshafika mikononi kwa Harmonize, kitu ambacho kiukweli kila mmoja amebaki anashangaa kwamba kulikoni, amefuata nini kwa Harmonize, nini kinachoendelea kwa Harmonize. Na by the way pia tunafahamu kwamba watu wengi sana baada ya hii issue kuwa imetokea Haji Manara kuweza kuachana na huyu mwanamke, watu wengi walisema kwamba Harmonize anatamani huu upepo wa Haji Manara angelikuwa ni yeye. Yaani kipindi kile ambapo labda ameachana na Kajala Masanja, upepo kama ambavyo umetokea kwa sasa hivi kwa Haji Manara kuachana na huyu mwanamke, Harmonize pia alitamani uwe kama hivi, lakini kwa bahati mbaya kwake Harmonize aliyozungumziwa kidogo tu basi wakawa wameacha. Kajala Masanja na Harmonize walizungumziwa kidogo tu, lakini wakawa wameacha. Sasa hivi kiukweli Haji Manara ametrend takriban ya sivu wiki nzima. Diva the Boss anasema Harmonize anatamani sana hiki kitu kingelikuwa ni kwake. Sasa Harmonize akaona okay, mbona inawezekana pia kukifanya hiki kitu kiwe na mimi ni moja kati ya trending yangu. So ameamua kumchukua Rushaynah na kumleta nyumbani kwake, na sasa hivi kiukweli sijui ni nini ambacho kinaendelea lakini kuna video ambayo Rushaynah mwenyewe ameweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram ikimuonesha akiwa kwa Harmonize akiwa anacheza mpira wa kikapu na watu wanasema ni basketball. Na kiukweli hii video nadhani tuiangalie hapo, alafu tusome maoni ya watu hapa kwenye peji za udaku wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba mla mleni mla mleni. Huyu akaja akasema napita tu kuangalia komenti kwa sababu kwamba kwani hujui Manara rafiki yake Diamond Platnumz, acha jeshi awaumize. Yakaja akasema kwamba sasa hapo ndio anamuumiza nani? Yakaja akasema kwamba mbwa yupi zaidi ya wewe? Okay. Kwa sababu kwamba demu akiwa na mauauo makubwa sijui kwa nini akili waga hana kabisa. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba mambo ni moto jamani, mji unaenda kwa kasi sana huo. Kwa sababu kwamba I say huyo ndo muhuni Konde Boy. Kwa sababu kwamba Manara pole sana I say. Hukujua kuwa huyu sio mwanamke jamani, haoni hata aibu kufanya haya anayoyafanya. Huyo mwingine akaja akasema huyu mwanamke ni mdangaji huko, aende huko, hana akili kabisa, yaani sijui kwa nini nina makasiriko naye. Mwingine pia akaja akasema kiki imerika lakini akasema kwamba kiki imefika kwa mtaka kiki sasa. Mwingine akaja akasema ni mfano tu, kwa mfano wewe ndo ungekuwa na kisu kikali kama Konde ungeacha hiyo nyama hivi hivi, ni mfano tu. Akaja akasema Konde ni mtu wa matukio tu, ameona hili trend isimpite akaamua kumuita kwake. Lakini Haji Manara yeye analialia tu, yeye anasema hivi:
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana, na alhamdulillah dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili.
Na hiyo hiari yako, lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha ta Dubai, ukipita mtaani Kiswahili na kujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sawa. Matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafua na wewe na wenzio, si timu Hamisa timu nani. Mimi nishavuka level hizo, mi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamue naita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasahau. RUSHAYNA, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishane unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kuwa nakulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho ulichokuwa na kuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili RUSHAYNA ulilofanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, nashindwa kuniokota. Utegemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si block kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.